Odi.
Karibu.
Habari zako?
Ni nzuri. Karibu kiti.
Asante.
Karibu tu.
Asante.
Sijui nikusaidie nini?
Nahisi unanifahamu.
Hapana, ila huwa nakuwa naona tu hapa kijijini.
Oh. Labda nijitambulishe. Kwa majina naitwa Yusuf.
Oh.
Yeah.
Asante kukufahamu. Karibu. Sijui nikusaidie nini?
Wewe jina lako nani?
Naitwa Sara.
Kiufupi, waga nakuonaona. Wewe binti mzuri sana hapa kijijini. Kikweli umenivutia. Nataka uwe mke wangu. Kama hutojali, nilete posa.
We kaka wewe. Yaani mimi hata sikufahamu. Ndio kwanza nimekuona leo. Haya, hata sijui kwanza hata nyumbani kwetu tukakuonyesha nani. Unaniambia tena niwe mke wako. Hata sikuelewi.
Unajua unaona kama miujiza. Ila mimi na malengo na wewe. Unaona? Mimi nimekupenda. Wala sijaja hapo kwa sababu si za mahusiano nyingine kuchezea sijui nini, hamna. Mimi nataka kuoa. Please nakuomba.
Hilo jambo ni zito kidogo. Naomba unipe muda nifikirie. Isitoshe siwezi amua mwenyewe.
Basi sawa. Mimi sikuharasi sana. Ila nitakuwa nakufuatilia ili nijue umefikia wapi. Sawa?
Sawa.
Nakutakia siku njema.
Haya, na wewe pia.
Haya.
Karibu.
Asante.
Makubwa.
Monica. Monica.
Abe.
Monica, mambo?
Poa.
Unatoka wapi huko?
Kenya Kongo.
Sehemu zenyewe hatari hizi. Wewe uogopi?
Hatari, labda hatari kwako.
Mbona kichakani kweli?
Amna, siogopi hata.
Monica.
Be.
Unajua hapa kijijini kwetu kuna mwanamke mrembo zaidi yako wewe. Na nimeshawishika na urembo wako. Kama unavyojua hapa kijijini kwetu wasichana wengi sana wananitaka. Lakini naona hiyo nafasi nikupe wewe. Wewe huoni kama vile tunaendana? Na ningependa hiyo ofa nikupe.
Ngoja kwanza nishushe kuni. Na ulivyopendezea sasa, ila kasoro tu kiatu. Eti ofa. Kumbe umenisimamisha kwa ujinga tu. Sasa nikwambie kakaangu, watafute wajinga wenzako ila sio mimi. Eti ofa. He, kaka, na una fimbo sijui umetoka kuchunga vipi? Eti handsome. Mwenzangu nami da, haki ya Mungu. Cheni yenyewe. Makubwa, watafute wajinga wenzako baba, eh? Hapa ni chombo chingiza kisiwajua tena. Na wako. Niache. Nienda sana.
Ha, vidada vingine bwana, yanakupa ufu unaichezea. Kiuno chenyewe kama nyigu. Tembea zako.
Mondo.
Kiamu.
Nataka kila mtu aniambie madhaifu yake yako wapi. Maana siwaelewi.
Mkuu, kuna kitu kipo nyuma yetu. Kama sio kwenye kikundi chetu, basi kuna mtu nyuma yetu anatufahamu vyema.
Cha usiku. Una ushahidi gani juu ya hilo?
Ndio mkuu. Haiwezekani mkuu. Kila tunalolifanya tunafeli. Yaani sasa hivi ni tofauti na zamani.
Haiwezekani. Kila mtu hapa ana nguvu zake. Kwa nini mnapokwenda huko mkishindwa mletee taarifa pata ni kikao?
Hapana mkuu, tusamehe mkuu.
Hapana mkuu. Tusamee mkuu.
Katika kazi yangu ambayo nilikuwa nimeenda leo, kuna mtu nimekutana naye sio, yani ni mgeni kabisa kwenye macho yangu.
Niacheni mimi. Kuna mtu ambaye anasimamia hilo swala. Mniacheni mimi.
Sawa mkuu.
Nyama binadamu tamu.
Nyama binadamu.
Nyama binadamu tamu. Nyama binadamu tamu. Nyama binadamu tamu. Oh, nyama binadamu tamu. Nyama binadamu tamu. Inatosha.
Unajua ndugu yangu.
Vipi?
Fresh.
Mbona umetulia hapa?
Nipo nacheza game hapa.
Usi.
Najua Dream League wewe?
Ajaga sichezi haya.
Unapiga Dream League hapa. Vipi?
Safi.
Uko poa?
Hivi bana. Kwa mfano una rafiki yako sawa?
Ndio.
Kila ukifanya mambo yako anakuwa anakufuatilia fuatilia na anakufuatilia fuatilia. Hivi ungekuwa kama ni wewe rafiki, ungekuwa na rafiki hivyo ungemfanyaje wewe?
Ananifuatiliaje kwa mfano?
Yaani kila ukiona unafanya mambo yako, yaani anakuwa karibu yako, anakuwa anakufuatilia fuatilia yani.
Sasa huo si ndio urafiki mzuri kama unafanya mambo yako anakufuatilia, ina maana anataka ajue maendeleo ya nani ya ratiba ya rafiki za rafiki yake.
Unasikia?
Eh,
Alikuwa jamaa mmoja hivi sawa? Unaona?
ndio.
Alikuwa na rafiki yake. Unaona? Huyu jamaa kijijini alikuwa anaogopeka sana, alikuwa ni hatari.
Mambo ya kizamani hayo. Nasikiaga hivi. Eh,
Sasa baadaye bana ilitokea. Unaona?
ndio.
Rafiki yake huyu akafa kabisa.
Akafa?
Akafa.
Kwa nini? Mambo ya hayo naona kama mambo ya hadithi za sungura na nani na kobe. Kwamba kobe anakimbia anamzidi sungura. Ndio hayo.
Sasa
Ulisomaga kwenye kitabu ni?
mimi nakwambia live kabisa, sio masuala ya hadithi tena. Unaona?
Alikufa sasa kilichomuua nini?
Alafu mwanangu, toka tufahamiane mwanangu bana, kuona na kitambaa hicho kina nini?
Ndio. Ah, hiki. Ah, huwa napenda tu. Kama sasa hivi naumwa mafua, na inanisaidia kufutia futia.
Maana tangia mimi nijuane na wewe ni shingoni tu, shingoni kama dogi, sielewi.
Eh. Hamna, unajua mimi huwa naumwa sana mafua. Sasa makazi yetu ya vumbi yani unajua kuchoma mkaa nini, yani kwa mafua ni kipitisha ni wiki moja, wiki ya pili mafua. Kwa hiyo anatumia tu kinanisaidia hivyo. Kama handkerchief.
Sasa kama mafoso unatafuta tu dawa.
Usijali sana rafiki yangu.
Unajua nini?
Eh.
Nilikuwa napita kusalimia, naelekea hivi.
Mida mibaya hii, jua lote hili unatembea tembea. Mimi ndo maana nikionaga nimeboeka sana maomu waga nakuja kupozi hapa. Sasa unaenda wapi?
Natoka huko shambani, kuna watu kwa na
Chezea mazingira yangu ya shamba, yani wanakatakata miti, sasa nilikuwa nimeenda kuwaonya.
Ila sijaelewa mfano wako ulikuwa unalenga nini?
Wakati mwingine mimi nielekee kwanza hivi.
Mbona unazunguka sana? Nafasi nimekupa lakini umeshinda kuitumia. Kwa nini sasa? Kuna wengine wameikosa hiyo bahati.
Nafasi gani?
Nishakwambia kwamba mimi nataka wewe uwe queen kwenye ngome yangu, lakini hata haunielewi.
Hivi kaka wewe unajielewa kweli?
Ah, wewe dada. Hebu sikia kwanza. Wewe dada, simama. Oa mami. Oa dada. Dada.
We kaka vipi kwani? Mbona kaa ugomvi vipi kwani? Nina shida?
Ah, dada, samahani lakini. Ah, wewe naona umenipita pale vu. Ah. I see. Katika mwenendo wako ambapo umenipita pale. Ah, I see. Moja kwa moja yani nimetokea kupenda bwana.
Wewe kaka wewe. Wewe si nimekupita hapo na mdada unaongea naye.
Sawa, umenipita na mdada fulani hapo. Ah, lakini wewe hujui, yule alikuwa ni dada yangu. Kwa hiyo nilikuwa namuelekeza masuala mbili tatu hivi kwa sababu siku hizi hawai nyumbani. Ndio maana nilikuwa nampangilia pale umenipita, lakini wewe ulivyonipita hivyo moja kwa moja umepita ukadhani kwamba ndio namtongoza, si ndio? Haikuwa hivyo.
Aya, tuachane na hayo. Lengo na mazumuni ya kunisimamisha hapa nini?
Ah, dhumuni langu bwana kusimamisha ni moja kwa moja nimetokea kukupenda. Wewe ni hata nilivyo. Naitwa Shatumani au Macheni Cheni. Wanawake wengi hapa kijijini kwetu wananitaka mimi, lakini nikaona basi hii ofa bora nikupe wewe tu. I see, yani ukiwa na mimi I see, mbona utapata raha zote? Ha? Kubali bwana wewe na Rastaman. Kubali kuwa na mimi ule maisha.
Maisha.
Hivi ninavyokuambia hivi, juzi kati tu yenyewe Zuchu alikuwa ananitaka mimi. Lakini kamwambia ho, wewe umekosea njia, pita hivi basi. I see, naona bwana hii bahati iwe ya kwako basi.
Mungu wangu. Haya, tuachane na hayo. Naona umeongea, nimekusikiliza. Sasa nataka nikuulize swali moja.
Haya.
Una kazi gani?
Kazi ninayoifanya mimi ni meneja mkuu wa mabasi ya Msolasa. Yaani yale mabasi yote unayoonaga yale, meneja wao ndo mimi. Yaani kama mimi sijaamua pale, hayawezi basi kuondoka na uwezi kuyaona huu mtaa.
Kaka. Inatosha kaka yangu, asante.
Mbona hujanipa jibu?
Asante kaka, asante.
Sasa unipe jibu.
Jibu gani kaka, asante.
Wengine bwana. Unapewa bahati unaikataa. Tu mwenyewe hata akaeleweki. Tukenyewe kafupi kama kinja la bangi. Kwenda huko bwana.
Hatimaye Sara umeitikia wito wangu. Yaani mwenzako nikikuona nafarijika. Kikweli nakupenda sana. Please, naomba unisikilize.
Nakusikiliza, ndio maana niko hapa. Kwa hivyo uongee chap chap na wewe.
Nataka niishi na wewe. Nimekuweka ndani ya moyo wangu.
Ndio.
Mimi nimekuita hapa Sara. Nataka kukuambia tena kwa mara nyingine. Mimi nakupenda. Naomba unielewe Sara. Nikiangalia kijijini hapa wanawake ni wengi sawa, lakini moyo wangu umeanguka kwako. Na uliniambia kwamba nisubirie uongee na familia. Ni muda tayari umeshapita. Unaona Sara, hadi nimekuja kwenu sina namba yako ya simu. Sara, please nakuomba.
Ni kweli nilikwambia usubirie jibu nitakupa.
Lakini kwa sasa hivi mimi sidhani kama nipo tayari kuolewa. Yaani sipo tayari. Kwa ufupi, yani sijakuzoea. Yaani kwanza ndo nimekuona leo ni mara ya pili. Nyumbani ile siku ulikuja ghafla sana hata nikajiuliza, huyu kijana wa wapi? Kwa hivyo, yani kwa sasa hivi utanisamea kidogo.
Sara, lakini mwenzako nakupenda. Naomba unikabidhi moyo wako Sara. Ndio maana sijataka kukuchezea kabisa hisi. Nataka nitoe posa kwenu. Niishi na wewe.
Na mimi ndo maana sitaki kuchezea moyo wako, ndo maana ninakwambia kwamba kwa sasa hivi sipo tayari kuolewa. Yaani kwani bado na mipango mingi sana nataka kuifanya. Kwa hivyo nikiolewa sasa hivi mipango yangu inakwama.
Sawa. Basi sawa. Mimi nimeshakuelewa.
Sawa, wakati mwema.
Haya. Kwa njia ya kawaida umekataa. Basi utakuja kwa njia ya kichawi. Kimondo.
Kyamondola.
Kimondo.
Kyamondola.
Kimondo.
Kyamondola.
Nyamsaki. Hii tabia sitaki jirudie tena. Hii sio muda kutuletea nyama. Tumeelewana?
Sawa mkuu, nimekuelewa. Naomba unisamehe mkuu. Kwa maana hawa watoto wadogo ni adimu sana mkuu.
Wakati mwingine sitaki ijirudie tena ina tabia hii.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Mabinadamu damu.
Nyama binadamu tamu.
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 Nyama binadamu tamu. Natosha. Umetimiza sadaka nilichokuwa nimekuagiza.
Ndio mkuu.
Hizi tunazitunza. Tuzifanye usiku kitoweo.
Hapana. Haiwezi kuwa hivyo.
Wewe umeamua kunifuata hadi huku sio?
Sikiliza. Wewe unafanya dhambi kubwa sana. Laiti ungejua unachokifanya kwa watoto haimpendezi Mungu hata kidogo.
Maamuzi yako ni yapi?
Siwezi kuruhusu kuona kitu kama hiki kinaendelea. Kamwe sipo tayari kushuhudia watoto wadogo kama hao unaendelea kuwaangamiza.
Ah, unautaka sio? Unautaka
kivyo vyote. Sikiliza. Unataka vita?
Mbwai mbwai. Wewe umeruhusu vita. Kuanzia leo wewe sio rafiki yangu tena.
Tuko huku.
Mmeniacha kisanga sio?
Hapana mkuu. Huyo mtu ndo anayetusumbua kwenye kazi zetu.
Keni haraka wapuzi nyie. Zembo zenu. Fanya leo. Unikimbia mbele ya vita. Adhabu yenu nafikiria.
Hapana mkuu. Huyo mtu tunamjua vizuri sana. Vita yake sio ya kitoto mkuu.
Ndio mkuu.
Mkuu, mimi sijakimbia kwa hiari. Mimi nilitaka kukusaidia sana tu. Ila nilipoona wenzangu wamepotea. Na mimi mkuu niliona haina.
Kwa hiyo jiamini.
Najiamini mkuu, tena na nguvu sana tu mkuu. Yule mtu ni mchache sana mkuu.
Mkuu kaongwa akasema tu ukweli kwamba kalikuwa kameogopa mkuu.
Wewe nani ogera kwanza.
Cha usiku sema ukweli, uongo tu.
Nilikwambia mkuu, hata siku ambayo unampa huyu kiti mkuu. Nilikwambia kwamba tunawezaje kuongozwa na mwanamke.
Bora unipe mimi mkuu. Mimi ningekutetea mkuu.
Na mimi unaniona minyama yangu mkuu.
Mkuu, mimi na nguvu kuliko
Cha usiku muongo.
Kidogo ya chenye maoga.
Leo umeniweka sana mama mtu, shida nini?
Ah, nikwambie babangu. Nimetoka nimechelewa nyumbani. Nikapita sehemu na penye nilipokuwa nimeenda nimechelewa. Ila sio mbaya, nimekukuta.
Unazingua basi haina shida.
Niambie, umefika saa ngapi?
Nimefika muda sana hapa lakini nakuta hujatokea bado, nimekusubiri sana lakini hamna, hujatokea.
Nisamehe. Haya bwana, lakini mimi kuna kitu nataka nikwambie. Mimi sipendi hii tabia kuna nitaita hapa barabarani. Njiani tumekaa wakati mimi mwenyewe kabisa na kwangu. Mimi tu nakuomba uje kwangu tukae wote.
Hapo haiwezekani baby, mimi sio kama mimi nakuja hapo mjini geto kwako juu kuja kukaa hapo, mimi hapo haiwezekani mimi kukaa hapo. Alafu unajua mimi siku tu nikaa kidogo pale mara jaa mara nini, ah, mimi sipendi.
Sasa kwani shida iko wapi hapo? Sasa unapenda tu mazingira kuna kuja tunakaa hapa mabarabarani mwenye nini vichakani. Hivi kweli watu wanaotuzunguka wanatuchukuliaje jamani? Alafu ujue mimi nakupenda, najisifia kuwa na wewe. Natamani tu tukae wote, maana muda mwingine unavyokuwa upo mbali na mimi, mimi nakuwa naboeka. Mimi nataka tuje tukae wote nyumbani.
Unasikia baby, mimi kutoka nyumbani hapo ni jau. Sio kama eti okay maskani alafu nije kwako wewe juu kuja kuishi, hamna. Mimi hapa siwezi.
Haya, niwe mbishi kweli.
Anisamee. Alafu nasikia kama kuna sikio fulani mimi nangana sikasikia, sijui mara juu umemtoa mume wako sijui nini.
Sikia ndogo.
Yaani hapo mara kama na mimi na sizi.
Ai. Kweli mangu kweli, umesikia wapi? Mimi nimefiwa na mume wangu. Bado watu wananisakazia kwamba mimi nimemtoa kafara mume wangu. Kwa hiyo mimi ni mchawi. Mimi mchawi.
Ah, sija mimi nasikia hivyo. Alafu mimi ni muuni eti. Sasa habari ya kuniambia sijui nikae kwako pale maskani kwako pale, hiyo hamna mambo.
Hapana mangu, mimi inaniuma sana. Mimi mangu nilikuwa nampenda. Na mchoji, kwa hiyo mimi mchawi.
Sasa habari ya kumpenda juu nampenda wanangu unazingua. Sasa habari ya kumpenda niambia habari ya kupenda mume mimi.
Hapana, yani inauma sana. Inauma sana. Mimi yani yule alikuwa ni mume wangu. Na ni bahati tu Mungu kamchukua. Umeona?
Unazingua sana sasa.
Sawa, naomba unisamehe mimi.
Basi haina shida hiyo. Hebu amka kwanza, amka kwanza. Unajua nini? Hii imeisha, hii imeisha hii. Unajua mimi nimekumisi sana hivi. Kwa hiyo sijui vipi. Usilie sasa, usilie, nyamaza basi, usilie. Hata kama ukilia mimi nitafanya. Nyamaza, usilie basi, nyamaza.
Mimi najua tu ananisakazia tabia ambayo ni yule yaani ni wale tu, ni wale wasichana. Naona yaani mimi ndo najua.
Yameisha, yameisha basi. Nyamaza, nyamaza basi, nyamaza.
Mimi najua umekuja kwenye maisha yangu kunipa faraja. Wewe tena unaanza kuniambia mambo gani hayo?
Basi yameisha. Sawa. Unasikia? Haya basi nyamaza. Nyamaza bibi. Sawa. Nimekumisi kikweli yani.
Nimekumisi.
Au sio?
Mimi najua tu ni wale wasichana. Mimi nikitoka hapa nitawafuata moja kwa moja.
Unautaka eh?
Au niwafuate sasa hivi. Mimi haiwezekani waniite mchawi.
Unasikia? Unasikia?
Haiwezekani.
Achana nao basi, achana nao hao, achana nao basi. Sikia tu mtaani, achana nao. Mimi nimesikia tu mtaani huko.
Haiwezekani mimi.
Hajaniambia mtu, mimi tu nimesikia mtaani.
Sawa, amekwambia wewe, kuna siku nyingine atamwambia mtu mwingine. Kwa mimi nitajulikana kabisa kweli.
Basi basi, achana nayo basi. Unasikia baby?
Yaani mimi kabisa ni mimi. Mimi waniita mimi mchawi. Mimi mchawi.
Basi achana nao basi. Usilie, usilie, achana nao basi. Unanikera sasa mwanangu. Umeanza kunikera sasa. Hebu nyamaza basi. Hivi mtu gani usio nyamazishwa hapo kanyamaza?
Inauma, baby, inauma sana kuambiwa wewe mchawi.
Shakwambia nyamaza tu basi, ameshaisha.
Mimi maskini wa Mungu nimetoka kwenye familia yenye dini.
Sasa familia wapi na wapi babu?
Nimelelewa kidini.
Alafu namuelezea muone, mwenyewe muone kitambo.
Mimi mangu nimefanikiwa na mume wangu, eh? Mimi nahitaji mimi mchawi.
Oh, usiniambia mtikasa mume wako mimi sawa.
Mimi nakupenda sana babangu.
Sasa mbona tunaanza kuningaza mara wewe mara mume wangu mara nini mume wako sijui nini. Oh, asikiliza hapa.
Nakupenda sana.
Hapa hatuja ya mume wako sawa.
Haya, nakupenda basi, okay.
Sasa habari ya mume wako ya ameshakufa basi.
Basi nimenyamaza. Nimenyamaza.
Sasa je, unaelekea hapa au huku?
Tunaenda huko.
Twende.
Tunaenda wote.
Twende sasa.
Haya, nibebe.
Nimemisi.
Haya, nibebe.
Mwanangu anazingua kweli hapa.
Kimondo.
Kyamondola.
Kimondo.
Kyamondola.
Naomba Tusikilizane. Kikao cha leo hakitaki mambo mengi sana. Nadhani kila mtu anatambua wajibu wake.
Ndio mkuu.
Kila mtu ana kazi zake za kufanya.
Ndio mkuu.
Alafu sikieni. Kuna shemeji yenu nataka niwatambulishe.
Wow.
Kuanzia sasa huyu ni shemeji yenu. Mnapokutana naye huko mtaani huko, tambueni na mheshimu huyu shemeji yenu. Sawa sawa?
Ndio
Ndio mkuu.
Mkuu, unawezaje kuoa kwenye hiyo familia wakati unajua hawa watu nimeandaa kwa ajili ya sadaka?
Cha usiku, heshimu mipaka yako.
Mkuu. Samahani mkuu. Naweza nikaoa kwenye kikundi huko?
Acha ujinga.
Mkuu yuko kweli.
Shona wapi? Binadamu tamu.
Nyama binadamu tamu.
Nyama binadamu tamu.
Nyama binadamu tamu.
Ah, inatosha. Kila mtu aende kwenye majukumu yake.